Halo halo, mambo vipi? Mambo vipi? Tuko hewani eh? Tuko hewani.
Yeah.
Naam, naam. Hii ni Wachokonozi. Wachokonozi. Bwana, katika kuchambua saikolojia ya maendeleo kwenye nchi yetu au bara letu la Afrika, tunajaribu kuangazia especially Tanzania of course, tunagusia baadhi ya sera ambazo zilikuwa zinaleta ustawi wa taifa letu.
Mm.
Moja ya kiongozi wetu wa kwanza kabisa Mwalimu Nyerere amewahi kuleta tuseme ni namna ya kuleta ustawi kwenye nchi yetu ya kupambana na maadui.
Mm.
Aliwaita maadui. Sijajua kwenye saikolojia mtu anaposema maadui alimaanisha nini na kwa nini anatumia neno maadui, lakini alimaanisha kuna maadui watatu ambao tunapaswa tupambane nao.
Mm. Mm.
Adui wa kwanza ni maradhi, adui wa pili ni ujinga, adui wa tatu ni umaskini.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu Nyerere alimaanisha nini?
Nachelewa kusema
Naam.
kwa historia ya mzee huyo naiheshimu, lakini kwa upeo wake huo hauna mantiki.
Naam, naam. Eh?
Hauna mantiki kwa mtu mwenye upeo wa juu wa uelewa, kwa sababu unaposema maadui, maana yake unaseti watu wako akili zao kubaki kwenye negativity, negation na low frequency.
Mantiki. Upeo wa juu. Lakini ile ni literature, namna ya kufikisha ujumbe.
Ndio ni hakufikisha ujumbe kwa namna saa inayotakiwa kufikishwa. Yes. Kwa sababu unaposema maadui, maana yake tu focus na mambo yaliyopita au mambo yanayotukwamisha.
Alafu kuna negation fulani.
Alafu ile ni negation, ni negativity. Kwa hiyo tunaishia kupambana na unknown. Na by the way, sisi hatujawahi kuwa na maadui. Ujinga hatujawahi kuwa nao, umasikini hatujawahi kuwa nao, maradhi hatujawahi kuwa nayo.
Ndio.
Labda sasa
Twende polepole, twende polepole. Kwenye issue ya maadui, maadui. Adui maana yake unapaswa upambane naye. Ndio.
Sasa sisi hatukuwa na muda wa kupambana na adui, maana hatukuwa na adui.
Okay.
Hatujawahi kupata adui. Yetu alikuwa mkoloni, maana alikuja kwetu bila idhini yetu, akawapumbaza watu wetu, akatuuza.
Huyo ndio alikuwa adui wa kwanza.
Huyo ndiye alikuwa adui wa pili. Adui wa kwanza ni yule aliyetuuza kwa huyo mkoloni.
I say, tuendelee nao, tuendelee na hizo sera tatu.
Umeona? Sasa unapotuambia umaskini ni adui yetu, wakati sisi sio maskini, tuna madini. Sisi sio maskini.
Tuna madini.
Unapomwambia mtu wa kawaida sisi tuna umaskini, tunatakiwa kupambana nao. Anyway, labda Nyerere, labda nizungumze katika namna tofauti. Unajua mazungumzo, tunapozungumza lugha hivi, kuna lugha ya kusikiliza na lugha ya kuelewa.
Ndio.
Hivi ni vitu viwili tofauti. Alafu lugha ya kuzungumza, kuna lugha ya watumwa na lugha ya watwana. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Okay. Naam, naam, naam.
Hasa kwa kusikiliza, kwa kuzungumza, anaweza kawa anazungumza watumwa wakahisi anazungumza kuwaambia wao, lakini kumbe alikuwa Nyerere anazungumza kuwaambia watwana kwamba bwana, sisi huku kuna umaskini, tuna utajiri wa resources ambazo watu wetu hawazioni. Kwa hiyo kwao ni umaskini, maana hawazioni na hawezi kuzifanyia kazi.
Okay, kwao.
Labda alikuwa anasema hivyo.
Okay.
Lakini sasa nisiende huko,
Tuje kwetu hapa.
niishie tu katika uelewa huu wa manamba wa kawaida kwamba Nyerere anaposema kwamba tuna maadui, kwanza alitakiwa kusahihisha kauli yake kama angekuwa hai, ndugu hayati. Kwanza unapotuambia adui yetu, maana yake umetuseti akili zetu kwenye negativity, hatuoni possibilities, tunaona vizuizi. That's number one. Ndio maana hiyo generation yote aliyoitengeneza imekuwa ni generation ya kuona vizuizi tu.
Okay.
Ndio hiyo hiyo generation imetengeneza mji wa kituko kama Dar es Salaam ambao unaitwa mji wa kimataifa, kijiji kilichochangamka, miundombinu duni, mpangilio wa makazi duni.
Na ramani zake.
Yote haya yametokana na zama hizo, kwa sababu watu walikuwa wanaona adui, wana fight na adui, sio wanaona future. Labda kwa sababu nako nitasema kwamba Nyerere alikuwa mwanaharakati wa uhuru, lakini sio mwanamapinduzi wa maendeleo. Sio kama unanielewa.
Nadhani Nyerere yeye alikuwa amejiandaa kuwa mwanaharakati wa uhuru, kwamba mkoloni aondoke tubaki na uhuru wetu.
Mm.
Kwa sababu sijaona ideology ya kwake mwenyewe kuhusu maendeleo ya Tanzania. Ideology zote ni za kukopi kwenye socialist.
Mm.
Hatuna ideology zetu sisi. Ujamaa na kujitegemea sio ideology yetu.
Mm.
Sio, umenipata?
Hiyo Arusha Declaration ndani yake kuna vitu vilikuwemo.
Zote hizo ni ideology za kukopi, sio zetu. Mimi ungeniambia ideology yetu
Lakini kukopi ni kitu kibaya.
ni kibaya kwa sababu we don't use our mind.
Mm.
Hatutumii akili zetu, tunatumia zako.
Au kwa
Akili inafanya kazi, tutumie creative imagination au synthetic imagination.
maana ya kwamba unavyotaka kufanya kitu kitoe solution basi kwa mazingira yako ya mambo yaliyopo.
Ndio maana moja ya idea aliona tu ni bwawa la umeme
Ambalo lipo ukiuhalisia.
ambalo limetimia baada ya miaka 60.
Se?
Can you imagine? Sio, umenielewa?
Mm.
Unaona ilivyo ngumu kutimiza malengo yako binafsi, yaani mawazo yako binafsi.
Se ni ngumu. Ni ngumu.
Ehe. Sasa ideology hizi zingine zilifeli kwa sababu hazikuwa zinafiti kwenye mfumo wetu. Kwa mimi ningekuwa Nyerere kipindi hicho nisingesema tuna maadui watatu.
Mm. Mm.
Ningesema tuna fursa kuu.
Tatu.
Sio tatu, tuna fursa kuu. Yaani kama taifa la Tanganyika na Tanzania tuna fursa kuu ya kutengeneza mfumo wetu wa taifa letu kuanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja mpaka ngazi ya familia.
Mm, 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 mm. Ah. Mm.
Kinachochelewesha Tanzania mpaka sasa ni kwamba tunapambania kuishi ukingoni badala ya kukazana kujenga mifumo.
Mm.
Na kwa nini hatuwezi kujenga mifumo? Maana Nyerere alituambia tupambane na maadui watatu.
Mm.
Kupambana na maadui watatu inahitaji jitihada, haihitaji mifumo, haihitaji akili.
Nahitaji akili. Ni maguvu.
Kwa sababu sisi hatukuwa wajinga. Kwenda kusoma elimu ya mkoloni haina maana sisi ni wajinga. Maana wazee wetu walikuwa wanajua dawa za kuzalisha.
Yaani hapo iweke statement vizuri. Kwenda kusoma au kutokusoma elimu ya mkoloni hatukuwa wajinga.
Haina maana kwamba sisi ni wajinga.
Eh?
Yes. Mimi bibi yangu mzababa alikuwa mkunga.
Kwa hiyo mm.
Katika historia yake yote ambayo nimewahi kuzungumza naye, amezalisha wanawake wengi na hakuna hata mmoja amewahi kufa wala kuzaa kwa operation.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye mwenyewe alizaa watoto 8 na hakuna hata mtoto mmoja kati ya hao aliwahi kumzaa akafa au akapata shida wakati wa kuzaa.
Mm. Mm.
Sasa utaniambiaje kwamba tulikuwa wajinga?
Kwamba hiyo elimu ya form 1, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1, kwamba eti ndio mfumo.
Kwamba ndio ina akili? Kama binti, bibi yangu ameanza hiyo kazi akiwa na miaka 18, 16 hapo.
Mm.
Binti sasa hivi wa miaka 16 hawezi kuzalisha mtu. Na amesoma English medium. Yes daddy, go home, Blue Band is going home, you know, this is school bus and the temperature is wide, you know the lamp, my mother is cooking the food.
Is coming school bus.
See, lakini hawezi kuzalisha,
Ah, hiyo ni mbaya.
hawezi kukamua ng'ombe, na anasoma English medium, yuko form 4, hawezi kukamua ng'ombe, hawezi kukatia majani, yuko darasa la pili, hawezi kukata majani ya ng'ombe.
Hiyo ni mbaya. Mm. Mm. Mm.
Akienda kukata utakuta na vidole vimekatwa.
Ah?
Yes. Hawezi kuchuma kahawa, hawezi kukoboa.
Hiyo ndio elimu Mwalimu Nyerere. Hiyo ndio elimu Mwalimu Nyerere alimaanisha.
Sasa utatuambiaje kwamba tuna adui, kwamba tupambane na ujinga? Nyerere alichokuwa anamaanisha kupambana na ujinga, maana yake watu waende shule, akiamini kwamba kwenda shule ni kuondoa ujinga.
Okay.
Kumbe kwenda shule ni kuondoa ukuu wetu. Maana tuende kusoma mfumo wetu wa elimu, tunasoma mfumo wa mkoloni anaoenda kutu brainwash.
Ah?
Ndio maana kwenye moja
Kwani huo mfumo yeye hautumii kule?
ya hotuba zake Nyerere amewahi kusema hivi, alidhani akienda chuo kikuu atasoma mambo makubwa sana.
Eh.
Bahati nzuri mimi nimemsikiliza hotuba zake sana.
Okay. Okay, sawa. Endelea, endelea. Mhm.
Alidhani akienda chuo kikuu atasoma mambo makubwa sana.
Mm.
Lakini akakuta first year tu aliyoisoma yeye mwenyewe alitamani kuondoka chuo aondoke, anaona ameshamaliza.
Ah?
Aliona kukaa miaka mingine ni kupoteza. Amezungumza mwenyewe yale maneno.
Ah?
Maana yeye mwenyewe baadaye alikuja akarealize kwamba hii elimu ni upumbavu tunaofanya.
Sasa
Umeona bwana? Kwa hiyo anaposema tuna maadui ya kupambana nao ujinga, sijui watu waende shule. Kwenda shule sio kwamba ni mjinga. Kwenda shule maana yake mfumo ni wako. Sawa, tunapambana na ujinga. Tunapambanaje nao?
ujinga upi?
Upi tunaopambana nao?
Tulikuwa tunajua kuvua samaki,
Kila kitu tunajua. Tunajua kuloga na kulogana, kuganga na kugangana, tunajua kuzaa na kuzaliana.
tunajua na kuzaliana tunajua.
Sasa tuna ujinga gani ambao tulikuwa nao?
Kwa hiyo kwa maana
Tunajua kurusha ungo. Ujinga gani tulikuwa nao?
ha?
Huko Singida bibi yetu alikuwa anajua kuzuia wazungu kwa nyuki.
Labda tulikuwa tunajiandaa Kuifanya dunia kuwa kijiji. Mwingereza na Mtanzania tufanane, Mjerumani na Mkenya wafanane.
Ule ulikuwa utumwa, maana Mwingereza hataki kufanana na sisi, ila sisi tuna utumwa kutaka kufanana na yeye. Ndio maana English nyingi, you know my mother is going home, the baby is cooking the boy. Kiingereza kirefu. How is this madam sir, thank you sir madam. Kiingereza kirefu. Sisi tunapambana kufanana na mzungu na Mmarekani, lakini Mmarekani hataki kufanana na sisi. Kwa hiyo sisi ni wapumbavu. Kwa hiyo Nyerere anaposema kwamba ujinga alikuwa adui yetu,
Sio kweli, hakutuambia ukweli.
Alitakiwa aseme ukweli, adui yetu ni nani? Adui yetu ni utamaduni wa elimu ambao tunaupata kwa mkoloni. Yule ndiye adui wetu.
Yule ndio adui.
Anatakiwa aseme wazi kwamba jamani, utajiri wetu ni jando na unyago. Adui yetu ni hii elimu ya mkoloni.
Tuondokane nayo kabisa.
Tuende nayo kwa makini au tuondokane nayo.
Okay.
Kulikuwa na mambo matatu tunatakiwa kufanya.
Ehe.
Tuiblendi kwenye utamaduni wetu, iwe neutral, ifuate tunavyotaka sisi, yani ishabihiane na sisi, ichujwe iendane na sisi, au ije alafu tuikatae,
Ndio. Yani ije afu ichujwe. Okay. Igonge mwamba kwamba ishie hapa.
au ije alafu tuishi nayo hiyo optional. Lakini kutuambia kwenda shule kwamba ni kuondoa ujinga, ujinga maana yake ni nini?
Ni nini?
Kwenda shule na kujua Lamakizi Mloo, sijui Isaac Newton, sio akili.
Montessori
Montessori sio akili. Zile ni history tu tunasoma basi. Pi d square over 4, mi pi d inanisaidia nini?
ni mambo ya watu.
Mi pi d inanisaidia nini? Mi nataka kujua kurusha ungo nipite zangu Tanga bila kupanda basi. Over. Sasa hivi nikitaka hapa nitue zangu wapi huko Tarime, Kinyamanyori, chap chap, tukimaliza hapa kuongea nitie kwenye ungo wangu niwe Kinyamanyori. Hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunataka sisi.
I say?
Sio kutuambia pi d square over 4, calculate distance, ile nini wanaita ile mlikuwa mnasoma ile kukariri ile kilomita sijui sentimita ni nini inaitwa.
Na mambo yake hayo.
Yeah.
Sio density imepita wapi?
Ya kazi gani? Kwa hiyo pale hakutuambia ukweli, ujinga, maradhi. Sisi hatukuwa na maradhi.
Twende kwenye maradhi.
Afrika sisi hatukuwa na maradhi kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha asilia.
Na tukuwa na magonjwa ambayo yako imported.
Yes, hatukuwa na, wakati tunapata uhuru hatukuwa na ukimwi. Hatukuwa na ukimwi sisi.
Tulikuwa na malaria.
Ipi?
Wachokonozi.